Naitwa johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri ambayo inasema hivi kwamba tabia hizi 10 ukiziishi kila siku ya Mungu, ukazilinda na kuzithamini kwenye maisha yako, basi utakuwa ni mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Utakuwa ni mtu tajiri na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Kumbuka, ndani ya maisha yako kuna tabia umekuwa ukizipuuza, lakini kumbe ndo chachu ya kufanya upate pesa nyingi, ufanikiwe sana, uwe mtu bora na wa thamani hapa duniani. Kabla ya kutaka mafanikio, kabla ya kutaka kuwa mtu mwenye pesa nyingi, kabla ya kutaka kuwa mtu tajiri na wa thamani sana hapa duniani, zingatia hizi tabia 10 kuziweka kwenye maisha yako. Nakupa uhakika ndani ya wiki moja, nakupa uhakika mwezi hautaisha, nakupa uhakika mwaka hautoisha, utakuwa umeshapanda viwango, umeshaongezeka, umeshakuwa mtu wa thamani ambaye utaanza kusema oh my God, kwa nini haya sikuyajua mapema? Lakini bado hujachelewa. Tuende moja kwa moja kwenye video ya leo. Tabia ya kwanza kabisa ambayo lazima uijue uiishi ni kwamba lazima uelewe kwamba matajiri siku zote huishi chini ya kiwango au ya uwezo wao kiuchumi. They live within their means. Ina maana gani? Kwamba tajiri ni mtu ambaye hayuko tayari kuoverspend, hayuko tayari kutumia pesa nyingi sana zaidi ya anavyoingiza, hayuko tayari kuharibu pesa kwenye mambo ambayo sio ya msingi, hayuko tayari kutumia pesa au kununua vitu kwa sababu ya hisia fulani, hayuko tayari kuhonga pesa ovyo, hayuko tayari kutumia pesa ili ajioneshe na watu kwamba ana pesa, anunue vitu ambavyo kwamba nijioneshe, ila yuko tayari kuishi chini ya kiwango, kuishi maisha ya kawaida, ili mradi tu yeye pesa yake anaiweka kama akiba, lakini pia anaiwekeza na anainvest kwenye vitu ambavyo kila siku ya Mungu vinamtengenezea faida, tena vinakuwa ni vya muda mrefu, kwamba hata kama akizeeka, akichoka, hana nguvu, hawezi akafanya jambo lote, bado pesa inakuwa inamtumikia. Lakini pia tabia ya pili, matajiri siku zote huwa hawachezi kamari, hawabeti wala hawachezi michezo yoyote ya bahati nasibu, bali huweka malengo yao na huyafanyia kazi kwa nguvu sana ili yafanikiwe. Na mimi nataka nikwambie leo kwamba kama unataka kuwa tajiri, kama unataka ufanikiwe sana, kama unataka uwe ni bora na ni wa thamani sana hapa duniani, zingatia kutocheza kamari, zingatia kutobeti, zingatia kutocheza michezo ya bahati nasibu. Anza kuweka malengo yako. Unataka nini? Unataka kuwa mtu gani? Unataka kufanya biashara gani? Unataka kutoa huduma gani? Unataka kuwa na ndoto gani ambayo itakutambulisha na utaacha alama ya kudumu hapa duniani? Anza kuiweka, anza kuifanyia kazi. Hata kama ukiwa hauna chochote, anza kidogo kile ulichonacho pale pale ulipo, na lolote uliona, hata kama ni kidogo, hata kama ni shilingi 2000, 3000, 5000, 10,000, anza na kile kidogo ulichonacho. Weka malengo yako, anza kudadavua na kuyachambua na kugusia kila siku ya Mungu isiishe bila kugusia jambo, na kupa uhakika ndani ya wiki, mwezi, mwaka, maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Lakini tabia ya tatu ni kwamba matajiri siku zote husoma kila siku na kuongeza ufahamu wao juu ya pesa. Mimi nataka nikuulize, je, ni lini uliwahi kusoma vitabu vya kuongezea ufahamu? Ni lini umesikiliza video za kutia moyo na kukupa mbinu na njia za kufanikiwa kirahisi? Ni kwa namna gani unapenda pesa na kuanza kufuatilia, kuijua na kuanzisha miradi, kusoma namna ya kuendesha miradi, kufanya biashara fulani, kutoa huduma fulani? Ni lini umeanza kujichakata na kujikita zaidi kusoma? Sasa kama ni mtu ambaye ulikuwa upendi kuongeza ujuzi, kuongeza ufahamu, kuongeza maarifa, anza hicho kitu, kwa sababu ndo tabia ya matajiri. Ila maskini ni watu ambao wanaridhika, wanaangalia umbea, wanaangalia michezo ya kufurahisha, lakini ambayo haiwafanyi wawe ni watu bora na wa thamani hapa duniani. Lakini tabia ya nne ni kwamba matajiri siku zote huwa hawapotezi muda kuangalia TV.
Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye kila wakati masaa 24 unapenda uangalie TV, uangalie movie labda za maigizo, uangalie vitu ambavyo haviongezi thamani yako ila vinakuchosha na kupotezea muda. Ndio maana nakwambia kama unataka kuangalia TV, angalia kwa muda mchache sana, labda kwenye taarifa ya habari ili ujue nini kinachoendelea. Lakini bahati nzuri sasa hivi kuna simu na taarifa zipo kwenye simu. Sasa unao uwezo wa kupoteza muda wako mwingi kwenye mambo ya msingi, kujifunza, kusoma, kuanzisha miradi, kuchakata kwenye biashara, kuchakata kwenye maisha yako, kuchakata kwenye mipango yako, kuchakata kwenye huduma unazozitoa. Anza kuvipa kipaumbele vitu vya thamani ambavyo vinakuongezea thamani, ila sio vile vinavyopoteza muda wako. Muda wako ndo pesa yako, muda wako ndo utajiri wako, muda wako ndo thamani ya maisha yako. Ukiwa ni mtu wa kupoteza muda, utapoteza maisha yako na utapoteza thamani yako. Lakini ukiwa unajali muda, unatengeneza ile tiketi ya kusema mimi nataka utajiri, nataka nifanikiwe, nataka nifike mbali, nataka niwe bilionea, nataka niwe mtu ambaye ametajirika kuliko mtu yeyote hapa duniani. Na hii itakuwa ni tiketi yako wewe kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi sana. Lakini kitu cha tano ambacho lazima ukielewe kwamba matajiri siku zote hutawala hisia zao. Ukiwa ni mtu ambaye unaendeshwa na hisia, hufanyi maamuzi, unakumbwa na changamoto, unazichukua kama kitu ambacho kinakuja kuua. Unashangaa unafanya maamuzi bila kutumia ufahamu wa kawaida, kwa sababu baada nafanya maamuzi kwa sababu ya hisia, nataka kuwekeza kwa sababu ya hisia, au mtu fulani ananiambia biashara fulani inalipa, nataka kusaidia watu kwa sababu ya hisia fulani. Kumbuka, usipoenda na ratiba, usipoenda na budget, usipoenda na akili na ufahamu ambao utakusaidia usipoteze pesa yako, utakuwa maskini hapa duniani. Jaribu na zingatia kutumia hisia zako na zitawale vema, ili usije ukaharibikiwa kwenye maisha yako. Lakini tabia ya sita ni kwamba siku zote matajiri hawakati tamaa na huwa hawana tabia ya kugairisha mambo. Inawezekana wewe ni mtu ambaye umekuwa unakata tamaa, unafanya kitu hakijaleta matokeo, unakata tamaa kwa sababu ni mwanzo mdogo, hakijaonesha ile sign. Lakini kumbuka, mbuyu nao ulianza kama mchicha, na watu waliofanikiwa hapa duniani, watu ambao wameanza kwenye maumivu, walifanya wakafeli, walifanya wakafeli. Fuatilia maisha ya Michael Jordan, anakuambia amejaribu zaidi ya 1000 na ameshindwa mara zaidi ya 1000, lakini amekuja kufanikiwa. Fuatilia mtu kama Jack Ma, anakuambia hadi awe ni online businessman monguli, amejaribu sana hadi amefeli sana. Mbele Robert Einstein amejaribu sana. Waulize wakina Jeff Bezos, wakina Dangote, waulize watu matajiri hapa duniani. Wamejaribu, wamejaribu, wamefeli, wamejaribu, lakini hawakukata tamaa. Ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa, basi unatangaza wewe ni maskini. Ukiwa ni mtu ambaye anagairisha mambo, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya wiki ijayo, nitafanya mwezi ujao, nitafanya mwakani. Kila siku ya Mungu, usipoweza kuzingatia kile kitu, kuanza kukichakata na ukifanyia kazi leo, utajilaumu, mwisho wa mwisho utaambulia pua na kuwa maskini. Anza kutokata tamaa leo, anza kukubali kuumia leo, ili maisha yako yawe ya thamani sana hapo mbeleni. Lakini tabia ya saba ya watu matajiri na waliofanikiwa sana hapa duniani, siku zote huwa wana kocha, mentor kwenye maisha yao. Wapo na watu ambao wana idea kubwa juu ya kile kitu wanachokifanya na wako tayari kunetwork na watu ambao wamefanikiwa sana. Ukiwa ni mtu ambaye unataka utajiri lakini unawachukia watu waliotajirika, unataka kuwa tajiri, unaji-isolate, hautaki kujihusisha na watu ambao wana mawazo makubwa juu yako, basi utakufa maskini. Watu wengi hapa duniani huwa wanajiwekea limit kwamba wakiona mtu amefanikiwa hawataki kwenda kuuliza, hawataki kwenda kujifunza, hawataki kwenda kufahamu zaidi. Sasa kuwa ni mtu ambaye unawapenda watu walio juu, zidi kujifunza kwa watu walio juu, usijifunze kwa watu walio chini, kwa sababu wale walio chini watakuvuta kwenda chini, lakini walioko juu watakunyanyua upande juu. Anza kupambana, usiogope, tafuta mshauri, tafuta mentor akuongoze, utafanikiwa sana. Watu matajiri wakubwa, mabilionea, wana kocha wao wanaowashauri kiuchumi na wamefanikiwa kwa sababu hawachukui Maamuzi ambayo hayaendi na mipango mikakati ya kuwafanikisha. Lakini cha nane au tabia ya nane ya watu matajiri, siku zote hupiga vita mawazo hasi au mawazo kinzani. Ukiwa ni mtu ambaye una mawazo hasi na unayapa nafasi kwenye maisha yako, unajiwazia, mimi siwezi nikafanikiwa, mimi siwezi nikafika mbali, mimi ndugu yangu mbona amekufa maskini lakini ameishi tu, mimi kwa nini babu yangu ni maskini lakini mpaka leo yupo, babu yangu, bibi yangu au familia yangu mbona ni maskini lakini bado wanaenjoy maisha. Sasa ukiwa ni mtu wa kujitengenezea vikwazo, kujiletea mawazo hasi, utakufa maskini. Anza leo kujitamkia, anza leo kujifanikisha hata kabla ya kufanikiwa. Anza leo kujitajirisha hata kabla ya kutajirika. Anza leo kujitamkia ushindi na kibali cha kufanikiwa hata kama hujafanikiwa. Anza leo kusema mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, mimi nitafika mbali, nitakuwa mtu bora, nitafanya vitu vikubwa vya thamani ambavyo mtu yeyote hapa duniani hajawahi kuvifanya. Mimi nitapenya kirahisi, nitakuwa na kibali, nitafanikiwa kuliko matarajio yangu, na kila nitakachokigusa kitafanikiwa. Wote nitakao ushirikiana nao kibiashara watanipa kibali na watakuwa tayari kunisapoti na kuniunga mkono. Wateja wataniandama, biashara nzuri zitaniandama, idea nzuri za kibiashara zitaniandama, mambo mazuri yataniandama, na utajiri, mafanikio, heshima, vyote vitaniandama. Ukianza kujitengenezea mawazo positive, na kupa uhakika ndani ya wiki moja, ndani ya siku moja, maisha yako yataanza kugeuka. Utaanza kujiona tajiri, utaanza kuvutia utajiri, utaanza kuvutia ushindi, utapata kibali na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana. Lakini kitu cha tisa ambacho nataka ukifunze ili kikusaidie kwenye maisha yako ni siku zote, siku zote, siku zote matajiri hutengeneza bahati zao wenyewe. Hawajui namna ya kuishi kwa bahati. Wanapanga mipango yao ili ifanikiwe, wanaweka malengo yao ili yafanikiwe kwa sababu ya kuzingatia mbinu za kuweka malengo. Kwa mfano, kwa kutumia ile SMART, iwe specific, measurable, attainable. Yani kama ni malengo umeyaweka, basi yawe na uwezekano wa kufanikiwa. Kama ndoto umeziweka, basi ziwe ni measurable. Unasema nitaanzia hapa, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Usiishi ni mtu wa bahati kwamba Mungu atabariki, Mungu atasaidia tu. Mungu anamsaidia yule mtu anayeweka malengo na kuanza kuyafanyia kazi, lakini malengo yale yawe yanatekelezeka, yanaweza yagusike na yafanikiwe. Usiwe ni mtu wa kuishi kwa ndoto kusema oh man, nitafanikiwa, nitapata hela, lakini hujaweka mipango mikakati. Leo anza kuchakata na kuweka mipango mikakati. Hiyo ndo saini ya matajiri. Lakini cha 10, siku zote matajiri hukwepa mahusiano sumu. Yawe ni mahusiano ya kimapenzi, yawe ni mahusiano ya kila siku ya watu wengine. Hawako tayari kuingia kwenye mahusiano na watu ambao wanawakatisha tamaa. Hawako tayari kuwasikiliza watu ambao hawawatii moyo, wanawakatisha tamaa. Hawako tayari kusikiliza kila mtu, ila wanasikiliza kile kitu cha msingi ambacho kitawasaidia. Ndio maana mimi nataka nikwambie kwamba kama una marafiki wengi ambao wengine wanakukatisha tamaa, wale wanaokatisha tamaa wapige chini, hawana nafasi kabisa kwenye maisha yako. Wale wasiokutia moyo, wale wasiokusupport, wale ambao hawakuungi mkono, watu ambao wanakukatisha tamaa, wanakuambia huwezi ukafanikiwa, mbona huwezi, mbona una akili ya kutosha, mbona hujasoma, hujafanya. Sasa ukiwa unawapa nafasi wale, watakuchelewesha, waondoe, wapige chini kabisa kwenye maisha yako. Anza kutafuta kuwa na mahusiano na watu ambao watakusupport, wako tayari kukufanya uzidi kutambua thamani yako na kuwa na nguvu ya kuzidi kufanikiwa. Na kupa uhakika, ndani ya wiki moja maisha yako yatakuwa ya tofauti. Ndani ya mwezi mmoja maisha yako yatakuwa ya thamani. Ndani ya wiki hii nakwambia haitoisha, maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson. Lakini see you shining. Be a shining star. Kuwa mtu anayeng'ara wa thamani, ambaye ni bora utakayeacha historia ya kudumu hapa duniani. Watu walioacha historia ya kudumu hapa duniani sio watu ambao wana mambo mengi makubwa zaidi yako. Na wewe unayo nafasi, na wewe unacho kipawa, na wewe unayo nguvu ya kufanikiwa. Anza leo kufanya, anza leo kujiona tajiri. Hakika utakuwa tajiri maisha yako yote. Asante sana and see you on the next lesson.